Nilichokosa kwamba ni kukaa na wazazi wangu kila siku, ila maisha yangu yanaendelea vizuri tu kwa sababu wanakuja kuniona na ninasoma kwa bidii na natarajia niwe nje niwe mtu mkubwa mbele. Shauri watu wanaowaua albino waache imani potofu. Kuua albino sio utajiri. Kama Mungu hajakupangia kuwa tajiri, utabaki kuwa maskini tu. Hata kama utaua albino, utabaki kuwa maskini hata hadi kufa.
Kuna siku moja tulikuwa tumekaa, ilikuwa saa 2 ya usiku, tulikuwa tunakula. Wakaja mtu mmoja anasema hivi, tunatafuta kitu. Wakaingia mle ndani wakakuta hamna kitu, wakatoka wakaelekea huko mlimani.
Kama mtakumbuka, mwaka 2009 katika nchi yetu kulikuwa kuna wimbi la watu wenye albino kuuliwa. Sasa serikali ya mkoa, kwa kuwa hapa kulikuwa kuna miundombinu, ikaamua kuwapokea hapa ili kuweza kuwapa usalama, lakini pia kuhakikisha wanapata huduma ya elimu. Kwa hiyo kwa ujumla wake mwanzoni walikuwa 432 ambao walikuwa hapa kwa ajili ya kupata usalama, lakini pia kupata masomo, kwa sababu hapa pia kuna shule. Sasa kadri muda ulivyokuwa unakwenda, idadi hiyo ilikuwa ni kubwa, na wengine walifaulu wakaenda sekondari, na wengine walipata wafadhili na wakaenda kuna shule mbalimbali za boarding. Kwa hivyo kwa sasa tumebakia na wenye albino 140 ambao wote wako hapa.
Mauaji haya ya watu wenye ulemavu wa ngozi ambayo kwa miaka ya hivi karibuni kuanzia mwaka 2008, 2009, 2010 mpaka 2012, 2013 hali ilikuwa ni mbaya sana, na mlishuhudia ni kwa jinsi gani watu wenye ulemavu wa ngozi walivyokuwa wakiuawa, wakikatwa viungo vyao, lakini wengine watoto ambao walikuwa wakikatwa tu mikono au wakikatwa miguu na kuachwa kama walivyo. Lakini kwa hivi sasa hali imepungua, na nikimnukuu tu waziri wa mambo ya ndani mwishoni wiki hii na wiki iliyopita, alichokifanya yeye ni wiki hii alizungumza baada ya mbunge kuuliza swali na akaeleza kabisa kwamba kwa hivi karibuni hakuna iliyoripotiwa ya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo kwa hivi sasa tuseme kwa kweli hali ni nzuri, imepungua. Na kama mnakumbuka kituo hiki, hawa watoto ambao mmewaona leo hii ni kutokana na mauaji yaliyokuwa yanaendelea. Kwa hiyo wazazi walitoka huko walipo na kuja kuwaleta hapa. Lakini cha kusikitisha ni kwamba wazazi wengi hivi sasa wamewatelekeza watoto hawa. Kama mnavyoona, hiki ni kipindi cha likizo, watoto walipaswa wawe nyumbani, lakini mpaka hivi sasa watoto hawa wapo hapa na ndio maisha yao ya kila siku. Na kwa mujibu wa mwalimu mkuu anachosema ni kwamba watoto hawa wengine waliletwa wadogo sana na mpaka sasa hivi wamefika hivyo, hawajui hata wazazi wao, na hata wazazi wao hawajawahi hata kufika. Kwa hiyo mimi kama Amina, mbunge ambaye nawakilisha kundi hili, ni watoto ambao wananigusa sana, nikaona ni vyema nije kuwaona, lakini pia niwalipie bima ya afya, na nimelipa bima ya afya ambayo itatumika kwa miaka 3. Nilianza na mwaka mmoja, lakini nakuja pia naenda kulipa pia nyingine kwa ajili sasa iwe ni miaka 3. Kama mnavyojua, afya ndio kila kitu. Ukiwa mzima utasoma, na hawa watoto kikubwa kinachohitajika ni elimu, wasome, walelewe vizuri, wale vizuri. Baada ya hapo maisha yatasonga mbele, ndio viongozi wa kesho. Kwa hiyo naishukuru sana serikali kwa sababu imeondoa ushuru kwa vifaa vya watu wenye ulemavu, vimeondolewa, na ninaamini kabisa kwamba sasa hali itakuwa nzuri. Pamoja na kwamba bado kuna changamoto nyingi, lakini serikali hii imekuwa mstari wa mbele kutatua hizo changamoto. Naamini kabisa kwamba hali itakwenda kuwa nzuri angalau tofauti na huko nyuma tulipopita. Na mimi niwaambie tu kwamba wazazi, kuwa na ulemavu sio kulemaa. Ulemavu ni kwamba napungukiwa, mfano Amina, napungukiwa tu kwamba na tatizo la mguu, lakini hakuna kinachonishinda na na uwezo, najiamini mwenyewe binafsi. Kwa hiyo na hawa tukiwajengea, tukawaandalia msingi huo wa elimu, tunawaandaa kuja kuwa viongozi wa kesho, tunawaandaa kina Amina wengine, tunawaandaa kina Dr. Posi ambaye hivi sasa ni balozi nchini Ujerumani. Kwa hiyo niwaombe tu wazazi waonyeshe mapenzi kwa watoto wao na kuhakikisha kwamba watoto hawa wanakwenda shule, wanapata elimu, ili basi tuwatarajie kwamba kuja kushika nafasi mbalimbali, lakini pia sio kuajiriwa tu, hata kujiajiri wao wenyewe.